Khabukoshe ano omusatsa oyo ande tsikura 2027 hakuna kumpinga hapa Khabukoshe.
Oyo oyo sa. Hey. Ndio.
Khandi mundu nanyala khurura Khabukoshe ano mbu yenyanga bu MCA.
Hey.
Bana befu abakholasa makhaya.
Khwima khuria mwana wingo.
Atse sekhale asi aulere tsi. Lobere makhwa komwana nakhukholera ano.
Na makhongo.
Si ni makhwa makhongo yenye hatukuwa tunatarajia tutakuwa na mambo kama hiyo. Tuko na maji, tuko na barabara.
Hey.
Asante sana mtazamaji, hivi leo tumekuja kwa barabara inayotoka Khabukoshe Junction ikielekea mpaka pale Shibanze Junction panaitwa Makadara. Na leo hii ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2025, tumekuja sisi wenyewe wanahabari kujionea kunaendelea vipi. Na leo hapa hapa nimesimama kwa daraja ambayo imetoka pale Khabukoshe ikienda pale Makadara. Mimi sitakuwa na mengi, labda tusikize maoni kutoka kwa wakazi wa hapa kwa hii barabara ya Khabukoshe Makadara Road.
Naitwa Jane. Mimi ni mkazi wa hapa Khabukoshe. Na naweza sema hivi tangu nioleka hapa inaenda miaka 20 karibu na 7. Wakati nilioleka hapa hatukuwa na hii barabara. Na kulingana na venye tunaelezwa, hii barabara ilikuwa kwa map kuanzia 1962. Na hatukuwa na mtu yoyote wa kutufungulia hii barabara. Lakini wakati tumepata Mheshimiwa Osama na gavana wetu wamefanya juhudi, wametufungulia hii barabara. Kwa hivyo tuko na furaha sana, maana tuko na barabara, tuko na uwezekano watoto wetu kutoka Shibanze wakienda Khabukoshe kwa shule, wengine na Masanda, wengine wakitoka na Masanda kuja Shibanze, kutoka Khabukoshe wakienda Shibanze. Kwa hivyo tuko na wepesi.
Asante sana mama. Mimi ninavyoona ni barabara na ni kwa leo tu ndo nimekuja. Labda kabla hii barabara nyinyi mlikuwa mnafika aje ng'ambo ile nyingine, mmesema ni Shibanze, ama mlikuwa mnatumia njia gani?
Tulikuwa tunaenda na kuna barabara inaenda kwa gavana, tuende mpaka Harambee, tuzunguke hivyo ndio tuende Shibanze kwa hospitali ama tuende Shibanze kwa shule. Tulikuwa tunagharamika sana.
Asante. Asante sana. Hii barabara palikuwa ni shamba ama kulikuwa ni barabara ya miguu kulingana na wewe?
Hii haikuwa barabara, ilikuwa shamba.
Asante sana. Labda tupate maoni ya mwingine. Mama karibu. Labda utaanza na majina tu.
Kwa majina naitwa Pamela. Mimi ni mkazi wa hapa Khabukoshe. Na nashukuru tu sana kwa muda ambapo nimekaa nikiona dalili ya barabara hapa tangu gavana wetu na MCA waingie kwa kiti. Wametufanyia kitu mzuri sana ambapo tulikuwa tunatamani iwe. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nina miaka 30 sasa kwa hii mtaa. Kama bado kama tunaambiwa kuna barabara, kuna barabara, lakini ilikuanga shamba tulikuwa tunalima. Lakini tangu waingie hii miaka miwili wamekaa kwa viti, tumeona wametutengenezea barabara. Hata saa hii tunaweza pita, ukitaka kwenda Khalaba unapita unaenda kwa urahisi, ukienda Shibanze unaenda kwa urahisi. Saa hii imekuwa, yani safari kwetu imekuwa rahisi.
Asante sana. Labda nikipata, tumemaliza akina mama, wacha tupate mbaba. Labda baba, tafadhali karibu, utajitambulisha tu alafu.
Kwanza kwa majina naitwa Peter Manda, mkaaji wa Khabukoshe Village. Mimi nataka kusema na nataka kushukuru ya kwamba hii barabara tangu nizaliwe nilikuwa nasikia ikisemwa iko hapa, lakini sasa mwenye kulima hakuwa anapatikana. Lakini wakati MCA Karimu Tingili na Barasa wameingia kwa kiti wakalima njia, saa hii hata wamama kwenda kuzaa Shibanze ni rahisi, si ni ukweli? Sasa wamama na wanafunzi wako rahisi. Hata mimi angalia, sijavaa viatu kwa sababu napita tu kwa lami kwa barabara nikienda. Lakini hiyo wakati nilikuwa ungepita aje hapa, na ilikuwa mtoni, msitu, sijui nini. Sasa mimi nashukuru.
Asante sana. Kwa kila wakati ama kwa siku zote barabara kama hii ikitokea, labda kuna wengine wanafurahi, wengine kuna malalamiko. Kuna jambo kama hilo?
Okay. Hii barabara ninataka kusema wakati wa kufunguliwa ndio kulikuwa na mapambano, lakini MCA, governor na wakaaji wa kijiji huku wakasimama wakasema barabara ipite. Lakini si ilisaidia hata wale wenye walikuwa wanakataa, saa hii wanaweza pita wakienda huko ng'ambo.
Asante sana. Na vile ilivyoundwa, kulikuwa na kazi ama kuna watu walitoka nje ama nyinyi wenyewe pia mlifaidi kwa kazi pia?
Ni watu wa Kholera walikuwa wanafanya hii kazi, hakuna mtu alikuwa walitoka nje.
Ni sisi watu wa Habukoshe hapa.
Kuna mtu anadai ama ni swali mbovu, lakini kuna mtu anadai ama kila mtu alipata haki yake?
Sasa tulipata haki yetu hiyo, maybe barabara ijaisha kazi bado ingali, lakini kila mtu aliridhika, alikuwa analipwa pesa.
Asante sana Bwana Peter. Kama ulivyoona mtazamaji, hawa ni wakazi wa barabara ya Habukoshe ukienda Shibanze ama Makadara. Kutoka kwangu hapa, mimi naitwa MC Gira. Hadi wakati mwingine, shukran.